Moja ya habari kubwa ambayo imechukua vichwa vya habari mkoani Arusha ni hii ya msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye anafahamika kwa jina la Eric Kivuyo maarufu kama Nezo B kufariki dunia mara baada ya kudaiwa kuchomwa kisu na mwanamke ambaye alikuwa jirani yake sehemu ambapo walipokuwa wamepanga. Baada ya Nezo B kufariki dunia, dada wa marehemu amepata nafasi ya kuzungumza leo hii wakati wakiwa wanampumzisha mdogo wake na kusema kwamba kifo chake kina utata, huku akiliomba jeshi la polisi kufanya uchunguzi zaidi kuhusiana na tukio hilo.
Kwa jina langu naitwa Eva, ni dada wa Nezo B. Ni maumivu makubwa kwa sababu alikuwa star, ni nyota ambaye alikuwa anamtegemea kwa boma, kwa kila kitu. Sasa nimeshangaa sana kuchomwa kisu Nezo B kwa sababu 1000, unajua haingia akilini kwa sababu 1000 Nezo B achomwe kisu.
Wewe wasiwasi wako uko wapi?
Kuna kitu hapo, labda ahojiwe na maaskari au wapelelezi. Kwa sababu gani? Kwa sababu haiwezi kuwa ni 1000 kwamba Nezo B anaweza akamfanya achomwe kisu au afe. Yaani kwa ninavyojua mimi, yule dada alishaolewa boma moja inaitwa Boma Kubwa. Ni mtu ambaye alishaolewa hapo na ana mtoto, akaolewa tena huko juu. Kwa hiyo pia ana issue kwa balozi, nilifuata balozi, balozi akaniambia ana issue za kumkimbiza mume wake na kisu. Hivyo.
Kuna tetesi kwamba Nezo B alikuwa na mahusiano na yule dada ambaye anadaiwa kumchoma kisu. Hili likoje?
Nakataa.
Kwa siri sana.
Nakataa, haina siri hiyo. Ninavyomjua Nezo B mimi kwanza, Eric ni mtu smart na ni mtu ambaye anajielewa na ni mtu ambaye kwanza ni mstaarabu. Nikimwangalia yule dada na Nezo B ni vitu vile tofauti. Mimi kwa mahusiano unakataa kabisa. Hajashindwa. Ndio maana nikasema kwenye jeshi la polisi mara ya kwanza alivyohojiwa, nimewapa siku 3 wamuoji yule dada after labda kuna kitu kingine nyuma, sio kwamba ni issue ya umeme 1000. Wale vijana hawajaleta vurugu, ni machungu ya mpendwa wao Nezo B, ni rafiki yao, ni mtu ambaye walikuwa wanafanya naye shooting. Nimeona kikosi kizima cha, kuna wasanii nimeona wakubwa wakubwa hapo na wajua mimi, hao wanafikia kwa machungu, sio wanafikia kwa sababu ya, nimeona wadudu, kuna wale machalio wanaitwa wadudu, hawajafanya makosa, ni machungu ya kuondokewa na superstar wao ambaye wanasaidiana kwenye kila kitu. Nezo B alikuwa amefanikiwa kupata mama ninayemjua nyumbani ni mwanamke mmoja, alikuwa amezaa watoto watatu, mmoja ni marehemu, kuna wawili, alafu kuna mwingine wa kiume ametoka Singida kaja. Umeona eh? Kwa hiyo Nezo B kwanza kwa hilo nashukuru kwa sababu kwanza mimi kupata mashangazi nimefurahi kwamba kuna jina limeachwa halifi. Pia nilikuwa naomba wasanii, waandishi wa habari, Nezo B ameacha watoto wadogo wanahitajika kwenda shule, wafunguliwe junior account kwenye hizo group zao wanazochanga, wale watu wafunguliwe junior account kwa ajili yao, au unasemaje, kwa ajili ya kuwasomesha wale watoto, kwa sababu elimu ndio kila kitu. Nezo B atarisi, wale watoto hawezi kurisi mali ya ndani, wanarisi elimu kwa manufaa yao ya baadaye.